Mimi nina swali moja nataka kuuliza Wakenya. Hivi tuko na polisi wazuri? Do we still have the law enforcement, the blue uniform, who have integrity and who are ready to serve this country? Na if there is those police, the blue uniform, ambao wako na integrity, ni kidogo sana. Na they are being swallowed by the big fish who are corrupt beyond measures. Na ndio hii story ya Kiembeni Police Station, unakutana na deputy ni mzuri na anafanya kazi, lakini all the time analetewa OCS ambao ni corrupt. And that is why Kiembeni has never been moving. You know, there is one thing which is very tiring. Talking to adult ambao ni watu wazima ambao walikwenda kwa law enforcement kufanya kazi, but we are keeping talking in one thing. Hakuna siku security ya Coast Region itakuwa intact for 2 months, 3 months. Wanashika vijana, wanawaanika huku kwa TikTok, wanaleta KTN. Police law enforcement pia wamekuwa content creators. Wana display huku wameshika vijana, wameshika mapanga. After 2 weeks wale vijana wamerudi kwa streets. After 2 months watu wamekatakatwa tena mapanga. Why? Because huku kwetu Mombasa tunajuana na wakubwa na tuliwakampenia. Ukifika ofisini kwa Bezimba, ni kwa Macheli, ni kwa Mishimboko, ni kwa nani, anapiga simu kwa mkubwa. Kijana amekata watu mapanga, anatolewa, wanarudi kwa streets. 3 years ago mimi niliibiwa around Moroto, Majaoni, karibu na shule ya Macmillan. Nikaenda nikaandika statement Kiembeni. Nilimaliza mwaka hata OCS wa Kiembeni hajawahi niita akaniambia ni vijana gani wala nini. I took the initiative in my hand. Nikaanza kushughulika, nikashughulika, nikashughulika. Nika make sure nimeeka hao vijana ndani, nikitumia polisi wa Port Reitz. Na area tuko na Kiembeni na tuko na Bamburi. Bamburi Police Station and Kiembeni Police Station. These two police stations, I'm sick and tired of you guys. You are corrupt beyond measures. Yaani hata nakaa nikiangalia hizi vitu naletewa hapa, nashindwa napeleka kwa nani? Napeleka kwa CPC, napeleka kwa county admin, napeleka kwa DCIO, ama napeleka kwa ofisi ya nani? Because all of these guys, they know what is going on in every police station. Ni kitu cha kusikitisha sana when you find men in uniform who they cannot enforce laws on citizens. They cannot make the citizens abide by the law. We know you guys, you are there for money. We know you are collecting money. And that money is being collected. Inaenda mpaka huko juu kwa kina Langat na kwa kina Mr. Kanja. We understand, we know everything. Because we see how police operates. Lakini sengine police, hamuoni hata aibu. Hao watu wanatembea kwa streets ni ndugu zenu, ni watoto wenu. Kama kuna polisi wameshindwa na kazi, ni polisi wa Kiembeni, ni polisi wa Bamburi. Kuna vijana wako hapa Majaoni, Bamburi Ward, Moroto. Hao vijana wamesumbua watu. Mimi nimetembea njia ngumu sana mpaka kumweka Kenga ndani. Huyo kijana alikuwa anakata mapanga. After I reported that case in Kiembeni, I came to find out there is some police who are communicating with these boys. Ukipiga tu simu, polisi washapiga simu wakaambiwa mumeshtakiwa. Then nikaja nikajua kuna polisi alikuwa akiitwa Masha. Mahali Masha yuko as a police, my friend, that guy is corrupt beyond measures. Na tunajua wanatumiwa na wakubwa wao because junior officers hawana vile wanaweza fanya. Wako na corrupt bosses. They need to follow the lead. I came, I realized kulikuwa na ring leader anauza bangi, anaitwa Boss. Anaishi Moroto. Sasa nasikia amereform, amebadilika. Hapo ndio vitu zikiibiwa zilikuwa zinapelekwa. And there is where the junior police wa Bamburi Police Station. Sahi all of those junior police are gone. Na Kiembeni walikuwa wakija kuokota pesa hapo. Ikifika saa 5 zunguka Bamburi Ward, Kiembeni na Shanzu Ward. Polisi wanazunguka, niko na video zao kadhaa. Wanaenda kwa kila mangwe wakiokota shilingi 100. Lakini hawawezi kufika Kashani, hawawezi fika wapi. Police, they are not patrolling. Kwa sababu ni kitu cha kushangaza, unakutana saa 6 za usiku Unapanda ule mlima wa Kashani unakutana na vijana karibu 20 30 wamebeba mapanga. Where do this police patrol? Unakuja unafika Moroto pale Macmillan, ukiteremka na chini hivyo saa 6 vijana wana mapanga kila mahali. Tumechoka kuuliwa vijana wetu ambao wanafanya kazi, wanatoka night shift wanakuja manyumbani while police wamerelax. Na hatuwezi kushinda tukisema deputy OCS wa Kiembeni ni mtu mzuri na hakuna change tunapata. Kama Mr. Simiyu is a good person na analetewa OCS ambao ni corrupt, na apigwe transfer apelekwe police station ambayo ni mzuri, because I'm sick and tired of making noise here. Mimi mwenyewe nilipiga simu kwa CPC akanipatia polisi na nini na nini, tukaenda tukamchukua Kenga mahali yuko. Baada ya siku 2 na kipande nimekaa, Kenga amefikishwa kotini, nasikia kuna probation officer ambaye hawakuji kwa streets, wanapigia watu simu, Kenga yuko vipi? Kenga ni nini? Anaambiwa Kenga ni mtoto mzuri nini nini. Kija kushtukiwa probation officer alikuwa karibu atoe Kenga, nikenda nikastop Kenga kutolewa, kwa sababu Kenga angetolewa hatungeishi hapa na amani. Amekatakata watu mapanga, amedunga wamama wana mimba visu, amefanya nini? Then unakuja unakuta mtu kama huyo anapatiwa bond. Tunajua kila mtu ana haki ya kupatiwa bond, but kuna watu wengine hawafai kupatiwa bond, wanafaa waishi ndani. Na nime make it my effort Kenga akae ndani, akuwe reformed huko ndani, tumtafutie kitu afanye huko ndani. We need to change Kenga from the inside, not outside. Sasa juzi polisi walikuwa wanazunguka huku pamoja na ule Msomali akisema ataoa Batuli, sijui atamuoa na nani. Ametengeza Mombasa imekuwa safe. Where is safe? The law enforcement of Coast Region, County Admin, eh? CPC, County Police Commander. Your guys are sleeping here. They are collecting money from every ninio. Ba, wana collect pesa. Vijana wetu wanakatakatwa usiku. Vijana wetu hawezi, mtu saa hii huwezi kaa hata barazani kwako ukapigwa na upepo. Because we have vijana wa mapanga. Jana kijana mwingine ametoka kazini usiku, amekatakatiwa tu hapa Macmillan saa 8, saa 7 za usiku. Vijana wako hapo Moroto, polisi wanajua hizo nyumba zao vijana, but hawawashikangi. Wamewafanya hao vijana na wazazi wao ni kitega uchumi. Vijana wao wakishikwa, kwanza kuna kijana ametuchokesha, watoto wa Kesi, mtoto wa Kesi ametuchokesha, anamwepesha anampeleka huku, sijui anaitwa Fadhili Kesi ambaye anaishi Moroto. Mzee, mtoto wako ametuchokesha. Na bibi yako akikwambia nilikuja nikakaa na nyinyi chini, bibi yako akikwambia twende polisi watusaidie na huyu mtoto, unamwambia mke wako apendi mtoto, unachukua mtoto unamkimbiza, unampeleka Kilifi, unampeleka wapi? Kukimbiza mtoto haisaidii mtoto. Wazazi wetu wa Kijimikenda, Mijikenda, Waswahili wa Mombasa, watu wote kutoka hapa mpaka bondeni wapi, kukimbiza mtoto na kwa polisi haisaidii. Let's work together as parents. Let's reform these boys. Nendeni Nairobi mkakute wazazi vile wanafanya. Wanajua vijana wao ni waizi. Wanaenda kwa station wanasaidiwa. Nyinyi mnakimbiza. Kesi, mtoto wako umemkimbiza mpaka tumechoka. Waliiba na Kenga wakapigwa, nikashika Kenga hospitali, nikambeba, akakimbia, nikaenda nikamchukua ninio Kashani. Nikifika Utange Field Hospital, umetoa mtoto wako na umempeleka. Alafu pia kuna doctors pale, kuna hospitali iko pale Bombo ya ule daktari. Anaona mtu amekuja amekatwa mapanga amepigwa, na anajua huyu ni mwizi, awapigi polisi simu, wanawatibu na wanaitwa mpaka na wazazi ndani ya majumba wanatibu waizi. That is what has been going on. The police, the doctors and everyone, they are working around this rug. Kwa sababu hiyo siku nilishangaa sana. Huyu daktari alijua huyu kijana ni mwizi na akamtibu na hakuambia polisi kuwa mwizi ameletwa hapo amekatwa na mapanga ashikwe. No, wao wanataka pesa. Hao madaktari ambao wanaishi Bamburi Ward, Shanzu Ward, kila mahali, hata huko town, wanapigiwa simu ni wazazi waende wakatibu vijana waizi katika manyumba. Until when are we going to risk the life of Kenyans because of the few people who have decided not to abide by the law? Kiembeni Police Station. Saizi hata sijui nipeleke wapi hii petition yangu. Sijui nipeleke wapi kwa sababu hata sijui niongee na nani. Jana usiku vijana wetu wamekatakatwa na mapanga and we are not going to watch this thing go down. Vijana wa Moroto hamutaki kushika.
Mnataka kutuambia mumeshindwa?